Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe pamoja na kamati yako ya utekelezaji, lakini na kuwapongezeni sana kwa kutambua umuhimu wa kuhakikisha mbegu iliyooteshwa kwa ajili ya michezo kwa kina mama na Mama Selina Koka leo imeanza kuota picha ya ndege. Lakini kabla sijaendelea, kwa heshima niendelee kutoa udhuru wa Mama Koka. Leo hajaamka vizuri sana na ilibidi akamwone daktari kidogo, kwa hiyo ilibidi apumzike. Lakini nafahamu vile vile mwenyekiti wetu wa chama wa kata naye ana dharura ya mgonjwa. Kwa hiyo niseme tu nimepokea dharura hiyo na naomba mpokee dharura ya Mama Koka. Ningependa sana kuwa na ninyi, lakini akijaribika kitu, maadamu kipenzi chake niko hapa na ndio mbunge wenu, mambo yataenda bamba. Ndugu mwenyekiti wa UWT kata, michezo pamoja na kwamba ni afya, pamoja na kwamba michezo ni uchumi, lakini michezo huunganisha jamii, lakini michezo ina mvuto wa kipekee, lakini michezo na utamaduni ni mojawapo ya ilani zilizoainishwa kabisa katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo maana uliponitaarifu kuhusu bonanza hili la michezo, sikusita kuja kushiriki na ninyi, nikitambua kwamba tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Michezo oye! Ndio maana mnamuona jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajawa nyuma katika michezo. Simeona anachokifanya katika timu zetu kubwa na timu ya taifa, simeona yale yote anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama yeye anafanya kwa ngazi ya kitaifa, mimi mbunge wake ni nani nisije nikaungana na ninyi katika ngazi ya wilaya na jimbo letu la Kibaha mjini? Kwa hiyo nitake tu kuwapongeza mwenyekiti pamoja na kamati yako ya utekelezaji kwamba si kwamba tu unatoa burudani kwa kina mama, lakini unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana sapota wenu Mama Selina Koka mlipoteta naye hakurudi nyuma kuhakikisha kwamba angalau anaotesha mbegu hii kwa kuwapatia vifaa vya michezo ambavyo leo mnakwenda kumfurahisha yeye na mimi zaidi kwa kuonyesha kwamba hatujaenda kuatamia kile ulichotupatia, bali tumekuja sasa kuonyesha kwamba tunaweza kufanya michezo na hatimaye tukatimiza malengo yetu na tukaenzi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Michezo oye! Sasa nimeambiwa kabla ya kuzindua bonanza, lakini katika safari hii nimepita kwenye ofisi zinajengwa, nikaambiwa UWT wana frame na chumba na wana kiasi walichoambiwa kuchangia, lakini vile vile nimeambiwa kuna kuzindua mradi wa t-shirt, na haya yote yanapelekea kutunisha mfuko wa UWT kata. Hili nalo niseme tu ni jambo jema Na ni jambo la kuendelea kujenga chama chetu cha Mapinduzi na hususani jumuiya hii ya UWT kata ya Picha ya Ndege. Hongera sana mwenyekiti, na nataka nikuthibitishie sitaweza kuondoka hapa bila kukuunga mkono. Lakini kabla sijafanya uzinduzi, nimalizie tu kwa kumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya. Huyu Mwalimu Mwajuma Amiri Nyamka ni shupavu kweli kweli, na ameamua kusimamia na kutekeleza kauli yake mbiu ya Kibaha moja na CCM moja. Na nimefurahi sana leo tulikuwa na halmashauri kuu ya wilaya, hata Mheshimiwa DC amesema huo ndio wimbo wa Kibaha, Kibaha moja na CCM moja.
Kwa majina naitwa Neema Christian Macha, ni mwenyekiti wa kata ya Picha Ndege. Siku ya leo kata yetu ya Picha Ndege hapa tulikuwa tuna uzinduzi wa bonanza pamoja na uzinduzi wa mradi wetu wa t-shirt pamoja na biashara nyingine ambazo tutakuwa tunaendelea nazo. Ila kwa kipekee leo tulianza na uzinduzi wa mradi wa t-shirts, na kwa kumshukuru mgeni rasmi wetu ambaye alikuwa mbunge wetu wa Kibaha Mjini, Mheshimiwa Sylvester Koka, ametuzindua mradi wetu na kwa kweli tumepata mafanikio mazuri na tumezindua mradi wetu, tumepata zaidi ya shilingi milioni 2, na tunawashukuru wadau wengine wote ambao walituunga mkono. Na lengo la bonanza hili au kuzindua mradi huu ni kuongeza kipato cha mradi wetu wa kata ya Picha Ndege UWT, pamoja na kushiriki katika uchezaji wa netball kwenye kata nyingine na sehemu zote ambazo tutakuwa tunaitwa. Na tunamshukuru sana Mama Selina Koka. Mama Selina Koka ndiye aliyeanzisha bonanza la Selina Cup na akatupatia vifaa vya michezo pamoja na kutuwezesha pia kimradi. Kwa kweli tunawashukuru sana na tumepata mafanikio. Tunaushukuru uongozi wa kata ya Picha Ndege, mwenyekiti wetu Grace Ndunguru pamoja na kamati ya siasa, kamati tendaji na UWT wote, baraza lote kwa pamoja na wadau wote pamoja. Zaidi nashukuru mmoja wa Philbert Bai na Mzee Bai ambaye ni mwenyeji wa ukumbi huu, tuko naye sambamba na anatusaidia. Dhumuni kubwa la kuandaa bonanza hili katika kata ya Picha Ndege hasa kabisa ni kushiriki michezo, kwa sababu tunajua kuna siasa na michezo, na pia ni kukuza mradi ambao tulikuwa tumeuanzisha. Tunafahamu kabisa siasa na uchumi. Nini maana siasa na uchumi? Hatuwezi kufanya siasa bila kuwa na uchumi. Basi tumejikita pia tufanye siasa, wakati huo huo ndani ya siasa tufanye biashara ambayo itatuinua wakina mama wa kata ya Picha Ndege kiajira, tusiwe ombaomba. Na tunafahamu kabisa wakina mama ni jeshi kubwa, na kauli yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema, tujikite katika kufanya kazi, tujikite katika kufanya biashara. Na sisi UWT kata ya Picha Ndege basi tumeamua kujikwamua katika kufanya mradi wetu kwa ajili ya kuinua kipato chetu cha UWT kata ya Picha Ndege.
Kwa jina naitwa Pili Yahaya, ni katibu wa UWT kata ya Picha ya Ndege. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa wenye afya na furaha tele. Pili, tunamshukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mbunge Sylvester Koka, mbunge wa Kibaha Mjini, kwa kuacha shughuli zake zote za kifamilia na kitaifa kuja kuungana nasi. Pia tunamshukuru sana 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 kwa kuweza kutuzindulia bonanza letu na kutuchangia, kutuendeshea, kutunadia tisheti zetu. Tunamshukuru sana, tumeongeza kipato kupitia yeye.
Pia tunamshukuru kwa kutuunga mkono katika ujenzi, ametuchangia shilingi milioni 1. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki. Katika changamoto kubwa tuliyokuwa nayo sisi wanawake wa kata ya Picha ya Ndege, kwanza kabisa ni tulikuwa tuna ukosefu wa mtaji, lakini kupitia bonanza hili tumeshakuza mtaji, tunashukuru na tutauendeleza. Changamoto nyingine tuliyokuwa nayo, japo tumepata wanachama wengi kupitia michezo, hatuna kadi. Bado kadi zinakuwa ni changamoto, lakini na imani kupitia ujio huu wa mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote waliokuja wa UWT wilaya, na imani tatizo letu la kadi litatatuliwa. Tatizo jingine lilikuwa ni ukosefu wa maji. Mimi kama katibu wa kata hii na mjumbe wa sekretariat katika kata kwenye Chama cha Mapinduzi, ni huwa natembelea sehemu mbalimbali kwenda kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo tuna shida sana ya ukosefu wa maji mtaa wa Lulanzi, hususan kule kwenye hospitali ya wilaya. Kina mama wengi wanapokwenda kujifungua kule wanapata shida sana kuhusu maji. Kwa hiyo tupo kila tukiahidi tutalitekeleza hilo tunakwama, lakini jinsi alivyokuja mbunge wetu na tumempa kero hiyo, nahisi tatizo linakwenda kuisha. Tatizo jingine lilikuwa ni ofisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia mheshimiwa mbunge ameshatunga mkono, nadhani tatizo hili litaisha, ujenzi utaisha.